Alipopona Baladani akawatuma wajumbe kwenda kushangaa muujiza aliyotenda Bwana. Lakini cha kushangaza aliwaonyesha fahari zake. Lakini cha kushangaza aliwaonyesha fahari zake. Hezekia alipopona, Baladani akawatuma wajumbe kwenda kushangaa muujiza aliyotenda Bwana. Lakini cha kushangaza aliwaonyesha fahari zake. Lakini cha kushangaza aliwaonyesha fahari zake. Je, watu wanapokutazama wanaona nini maishani mwako? Je, waona mali, magari, majumba, vitu vya kawaida? Tengeneza mambo ya nyumbani mwako ili watu wanapokutazama wamwone Yesu. Tengeneza mambo ya nyumbani mwako ili watu wanapokutazama wamwone Yesu. Je, watu wanapokutazama wanaona nini maishani mwako? Je, waona mali, magari, majumba, vitu vya kawaida? Tengeneza mambo ya nyumbani mwako ili watu wanapokutazama wamwone Yesu. Tengeneza mambo ya nyumbani mwako ili watu wanapokutazama wamwone Yesu. Mungu anataka tuwaonyeshe watu vitu vya thamani, sio vile vinavyoonekana, yani magari na majumba. Anataka tuwaonyeshe upendo, utu wema na fadhili, lile tunda la Roho lisilonunuliwa. Mungu anataka tuwaonyeshe watu vitu vya thamani, sio vile vinavyoonekana, yani magari na majumba. Anataka tuwaonyeshe upendo, utu wema na fadhili, lile tunda la Roho lisilonunuliwa. Je, watu wanapokutazama wanaona nini maishani mwako? Je, waona mali, magari, majumba, vitu vya kawaida? Tengeneza mambo ya nyumbani mwako ili watu wanapokutazama wamwone Yesu. Tengeneza mambo ya nyumbani mwako ili watu wanapokutazama wamwone Yesu. Je, watu wanapokutazama wanaona nini maishani mwako? Je, waona mali, magari, majumba, vitu vya kawaida? Tengeneza mambo ya nyumbani mwako ili watu wanapokutazama wamwone Yesu. Tengeneza mambo ya nyumbani mwako ili watu wanapokutazama wamwone Yesu.
Wanapokutazama wamwone Yesu. Tengeneza mambo ya nyumbani mwako ili watu wanapokutazama wamwone Yesu. Je, watu wanapokutazama wanaona nini maishani mwako? Je, waona mali, magari, majumba, vitu vya